Naam, na tunaanzia hapa Dar es Salaam ambako Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema sheria za nchi ndizo zinazotoa mwanya wa mrundikano wa mahabusu katika magereza mbalimbali kote nchini, kutoruhusu dhamana kwa baadhi ya makosa na baadhi ya watuhumiwa kushikiliwa kwa muda mrefu kwa kisingizio cha kutokamilika kwa upelelezi. Jaji Mkuu amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye hafla ya kuwaapisha mawakili 720 waliohitimu katika chuo cha sheria. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Kauli ya Jaji Mkuu inakuja katika kipindi ambacho jicho la mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP liko katika magereza mbalimbali nchini na tayari amefuta kesi za mahabusu zaidi ya 300 katika magereza mbalimbali ya kanda ya Ziwa. Jaji Mkuu Ibrahim Juma anakiri kuwa swala la wafungwa kulundikana ni la muda mrefu na kwamba sababu nyingine inayochangia ni sheria za nchi kuegemea katika kutoa adhabu kubwa kwenye makosa mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashtaka ya mauaji, ubakaji na madawa ya kulevya. Amesema makosa yenye adhabu kubwa upelelezi wake unachukua muda mrefu, hivyo ni lazima watuhumiwa wake wakae gerezani wakisubiri kukamilika kwa upelelezi.
Tuwe kama Kenya, makosa yote yapewe dhamana, makosa yote mahakama iachiwe haki ya kusimamia dhamana, yani sheria isifunge dhamana. Hatutakuwa na hilo tatizo. Kenya hata kesi za mauaji mahakama inatoa dhamana. Nadhani mmefuatilia na kuona inawezekana kabisa. Vile vile masharti ya dhamana ni vizuri tuyalegeze. Kwa mfano, wananchi wengi saizi wana vitambulisho vya taifa. Kwa nini vitambulisho visitumike kama dhamana bila kumtaka mwananchi aonyeshe mali? Sasa hizo ni changamoto ambazo jamii ikizifuata tutapunguza sana haya matatizo. Swala lingine ambalo ni vizuri watu waliangalie, siku hizi kuna mtindo masuala ya kijamii, kwa mfano ya mikataba au masuala yanayohusu contractor ameshindwa kukamilisha kazi yake, utasikia kamata, weka ndani. Hizo zote zinachangia. Tuache masuala ya jinai yaende kijinai na masuala yanayohusu mambo ya mikataba, mambo ya contractor yaende kimkataba.
Pamoja na mambo mengine, Jaji Juma akatoa ufafanuzi wa sababu za upelelezi kuto kukamilika, huku akisema swala hilo si la mahakama bali wapelelezi ndio wanapaswa kulaumiwa, ambapo pia ametoa mapendekezo juu ya swala hilo.
Kuna tangazo moja ambalo lilitolewa na mwendesha mashtaka DPP mwaka 2012 kwamba kuna makosa ambayo usikamate mtu kama hujakamilisha upelelezi. Usikamate mtu kabla ya kumaliza upelelezi. Kwa bahati mbaya hilo alifuatwi. Watu wanakamatwa ndio upelelezi unaenda kufanyika. Pengine sheria itamke wazi kwamba ikifika muda fulani upelelezi haujaisha, kesi ifutwe, mmoja yasiruhusiwe. Sheria itamke, mahakama itatekeleza.
Jaji Juma akazungumzia pia swala la Rais Magufuli kutoa msamaha kwa mahabusu.
Tunaweka kumbukumbu vizuri sana. Kwa mfano, gereza la Butimba lilitembelewa na mahakimu tarehe 4 Julai kabla hata ziara ya Mheshimiwa Rais. Na hayo yote ambayo yameonekana tumeyaona. Sasa yale ni matokeo ya mapungufu katika sheria zetu.
Kando na masuala ya mahakama, akawageukia mawakili aliowaapisha na kuwataka wafanye kazi kwa kufuata maadili pamoja na haki katika jamii. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.